Mnamo mwezi Juni mwaka 2021, serikali ya Kenya iliahidi kutumia dola za Marekani milioni 23 kupigana na dhuluma za kijinsia, haswa dhidi ya wanawake na wasichana wadogo. Katika taarifa hiyo iliyokuwa na ahadi nzito 12, Kenya iliahidi kuzidisha kiwango cha fedha hizo kufikia dola milioni 50 kufikia mwaka wa 2026, muda wa miaka 5 tu kutoka sasa. Licha ya ahadi hizo za serikali, visa vya dhuluma za kijinsia vinaendelea kuwakumba wanawake na wasichana wadogo manyumbani walikozaliwa, katika ndoa, shuleni, kanisani na misikitini, ofisini na hata barabarani. Mwaka jana, wakati wa Kenya wakipambana na jinamizi la korona, visa vya dhuluma za kijinsia viliongezeka kwa asilimia 92 katika kipindi cha miezi 6 pekee. Katika jamii, miji na vitongoji vingi nchini, wanawake wamenyimwa sauti na kugeuzwa mifuko ya ngumi na wanaume wenye hasira, chuki na ukatili. Visa vya dhuluma ya kijinsia vimekuwa donda ndugu linalowasambaratisha maisha ya wengi kote nchini, katika vijiji na mijini. LookUP TV ipo katika mtaa wa vitongoji duni wa Kibra, ambapo jamaa aliye katika mstari wa mbele wa vita dhidi ya dhuluma hizi ananieleza kwamba baadhi ya watu wanaohusika na kuwabaka wasichana na watoto, haswa katika wakati wa ghasia za uchaguzi mkuu, ni askari wa polisi. Sudais Ali Mohamed anajulikana kama Sudi, anakoishi mtaani Kibra jijini Nairobi. Kwa miaka 22 sasa, Sudi amekuwa akizunguka katika mitaa ya Kibra, Kangemi na Mathare, ambapo yeye huwasaidia wanawake waliopigwa na waume zao, wasichana waliobakwa na wengine wengi waliokumbwa na dhuluma na unyama wa kila aina kutafuta haki na kuepuka dhuluma hizo. Katika harakati yake ya kila siku, Sudi hukutana na visa vingi vya kuvunja mioyo, na hata wakati akizungumza na mimi, simu yake inapigwa mara nyingi na watu wanaotaka usaidizi wake.
Mimi huwa silali, napiga simu kila wakati, kulala kwangu ni 2 hours.
Ninataka kujua jinsi visa vya ubakaji wa hadharani vinaendelea kukithiri kila mwaka licha ya wakereketwa kama yeye kuwa katika mstari wa mbele kupigana na dhuluma hizo.
Watu wengi wameshughulika na haki ya kijinsia, lakini shida ni ile haitaki kutambuliwa, kwa sababu unapata wale wamewafanya ni watu wakubwa wakubwa, watu wakubwa wakubwa ambao wanafanya vitu kama za haki za kijinsia. Kuna mapolisi ndani yake, Watu wenye vyeo, kuna mapasta wako ndani yake.
Watu wenye vyeo.
Unapata huwa wananajisi wasichana, lakini hiyo haisemeki. Aya, kuna maskari. Tukiona wakati wa vita wa 2007 watu wengi wamekuwa wakinajisiwa hiyo wakati na mapolisi. Tumeangalia kitu kama imefanyika.
Licha ya visa vingi zaidi vya wanawake kubakwa na wanaume ikiwemo maafisa wa polisi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kuripotiwa, uchunguzi rasmi wa serikali kuhusu dhuluma hizo haukukamilika mpaka mwaka 2015, ambapo ripoti kuhusu dhuluma hizo ilifikishwa kwa Rais Kenyatta. Ripoti hiyo ya jopo kazi maalum ilionyesha kuwa kutokana na visa vya dhuluma za kijinsia 681 vilivyoripotiwa, 366 pekee ndivyo vilivyofikishwa mahakamani na washukiwa kushtakiwa. Zaidi, ripoti hiyo ilionyesha kuwa visa 4577 vilirudishwa kwa polisi kwa uchunguzi zaidi, lakini polisi wakazitupilia mbali kesi hizo, wakisema baadhi ya washukiwa wa vitendo hivyo vya unyama walikuwa hawajulikani. Ijapokuwa wanaharakati kama Sudi wanajaribu juu chini kupigana na dhuluma hizi, ufisadi wa serikali pamoja na baadhi ya sheria zimekuwa kizingiti kikubwa katika kazi yao hiyo.
Ukiwa na bond nzuri, ukiwekewa bond unaachiliwa. Na hiyo story ya bond unajiuliza kila saa. Bond inafanya mtu aachiliwe. Unaona? Alafu kuna hii story inasemekana inaitwa
Innocent until proven.
Yeah, hiyo kitu kama innocent until proven guilty, hiyo pia inatuletea shida. Ha? Na unasikia mtu anakuambia I have nini from above. I have a law from above. From above imeniambia hivi na hivi. Yaani ni simu imetoka from above. Mtu fulani aachiliwe.
Huku akionyesha machungu usoni, Sudi anasimulia kisa cha jinsi askari wa polisi walivyomdhulumu mpenzi wake, jambo ambalo lilimpa moyo wa kuchukua zana na kujiunga na vita dhidi ya dhuluma za wanawake katika mtaa wake.
Nikisikia nilikuwa nikikumbuka ilikuwa ni 2005.
Nikitoka na girlfriend wangu, hiyo wakati nilikuwa nimaliza form 4, form 4 nilimaliza 99. Nika 205 nikatembea kupiga raundi mpaka showground kuzunguka, yani kutembea ile haki ya jinsi ya kutembea na girlfriend wako vile unakutembea. Maskari wanatembea na gari ya private. Hiyo ndio ilinipatia machungu sana. Wakupata mahali wakaniambia ID yako iko wapi? Nikatoa ID nikapeana. Ya msichana iko wapi ID? Hakuwa na ID, hakuwa na kitambulisho. Huyo mpenzi wangu akachukuliwa, akaambiwa utatafuta station. Mimi sijui pale wako. Wakachukua girlfriend wangu wakaenda wakazunguka na yeye. Wakaenda naye mpaka kwa nyumba yao, askari watatu hapa Jamhuri, wakambaka wakamfanya nini na nini. Hiyo ndio kitu nilifanya nianze hiyo kikundi ya gender based violence sana. Nikabidi nikaingia kwa hiyo kikundi. Msichana kurepiwa, hiyo story kuja mpaka kwa mlango wao, nikafikia kwa mlango wao, sikuenda kusema kwa mlango wao. Hapo hapo msichana akakuja saa 11 akaniambia nisiambie mtu yoyote, nisiambie hata kwa jinsi imefanyika. Akaniambia, msichana akakuwa wazi, akaniambia amenajisiwa na hao maskari watatu wale walikuwa kwa gari, kunajisiwa. Hiyo kidogo nikamchukua msichana nikamwambia twende Nairobi Women. Tukaenda Nairobi Women tukachukua app na kila kitu, akaangaliwa kila kitu. Tukaenda Kilimani Police Station tukarecord, tukareport, hiyo kesi ikatupiliwa mbali hivyo. Hiyo ndio ikanifanyia machungu pia ya gender based dex, hiyo ni 205. Ndio ikanifanya machungu sana. Hapo ndo msichana pia akakuwa addicted, akaanza kuanza kutembea tembea hiyo sasa. Akakuwa addicted kuwa na najisiwa na watu wengi. Sasa ni kama akaanza kama mambo na kujiuza. Hiyo sasa ndio ikaniuma, tukaachana naye. Hiyo sasa ndio nilipatia machungu zaidi. Ndio nikaanza hiyo kikundi na nikaanza na kikundi zingine. Sasa ndio ikanipatia machungu mpaka wa leo. Msichana akaenda akaolewa Sudan, akarudi tena, akai na bwana mmoja, akaolewa na mwingine. Sasa ikakuwa ndio hivyo.
Wakati uchaguzi mkuu wa mwaka ujao unakaribia, Sudi anahofia kuwa visa vya ubakaji na dhuluma za wanawake nje na ndani ya ndoa zitazidi, lakini halitakuwa jambo geni kwake, kwani kila siku uchaguzi mkuu uwepo ama usikuwepo, wanawake wanapigwa na hata kuuawa katika hali za kutatanisha, mara nyingi dhuluma hizi zikitokea kwa watu wa karibu nao. Nimerudi Kibra kwa siku ya pili kumpata dada mmoja ambaye aliachana na mumewe miaka 2 iliyopita baada ya kuvumilia miaka 12 ya kupigwa na kudhulumiwa na mumewe huyo. Jina lake ni Zuleikha Yusuf, mama wa watoto watatu ambaye ameanzisha shirika la kuwaokoa wanawake kutokana na dhuluma za ndoa linalojulikana kama Women Beyond Borders. Sawa na wasichana wengi wanaozaliwa mtaani Kibra, Zuleikha alizaliwa katika familia ya kipato cha chini akiwa mmoja wa watoto 8. Kutokana na ukosefu wa fedha, Zuleikha hakuweza kupata kisomo cha kumsaidia kupanda ngazi za maisha, jambo ambalo lilimpelekea kutoka nyumbani kwao kuishi kama chokoraa jijini Nairobi na hatimaye kuishia kupata ujauzito akiwa na umri mdogo zaidi.
So mi kuwa mjamzito akakataa, akaruka hiyo ujauzito. So yes, nikaanza sasa tena kutamak tena kuanza kuhangaika na dunia, kwa sababu sisi in our religion kuwa mjamzito out of marriage ni kitu moja ya kiaibu sana, of which parents wangu pia hawangeweza kukubali. So unapata nilikuwa accused for two. One, nimekuwa chokora na bado sijakuja kuomba msamaha for my chokora. Two, nimetoka na nikawa mjamzito out of marriage. So life ikakuwa a bit challenging on my side.
Maisha yaliendelea kuwa magumu baada yake kupata mtoto, kwani hakuwa na uwezo wa kifedha wa kumlea mtoto huyo na alikuwa na umri wa miaka 17 pekee. Hata hivyo, Zuleikha alibahatika kukutana na mwanaume mwingine ambaye alianzisha uhusiano naye na ambaye alimsaidia kubeba mzigo mzito wa malezi. Hatimaye Zuleikha aliolewa na mpenzi wake huyo, kwani babake hakumtaka kukufuru dini yake ya Kiislamu kwa kuwa katika mahusiano nje ya ndoa.
So getting married for the past 2 years ilikuwa mzuri sana. I can't lie, ilikuwa mzuri sana mpaka ikafika mahali sasa, because hakukuwa na kazi, mimi sina kazi, so bills zilikuwa ziko lazima zilipwe. So hapo ndo life ikaanza sasa, akaanza kunipea true colors zake. So true colors zile tu angenipiga kofi na it's okay, Atanitukana na I was like, "Ah, ni sawa." So ikawa ina escalate like every day, every year. So I remember time yenye ilifika mbaya zaidi, nilikuwa tayari nishapata watoto wawili na yeye, not forgetting nilikuwa na my first born, so I have already two with him. So from there nikapata sasa ujauzito ya tatu. So kupata ujauzito ya tatu akakuwa mkali sasa, akawa sasa the true colors are there, yeye ni that person sasa. Very abusive, very toxic. So nakumbuka kuna siku nikiwa 4 months pregnant akanipiga teke hapa tu. Aliponipiga teke, mimi nilichukulia ni kama kitu ya kawaida, kumbe ilitampa na mtoto kwa tumbo. So nikaanza ku drain maji, but to me it was okay kwa sababu this is not the first time that ananipiga, amekuwa akinipiga. But that night nililala na a lot of pain that nikaamka asubuhi nikasema I have to visit the doctor. So I had my doctor, alikuwa anaitwa Dr. Juma hapa inaitwa Kibera South, so si tunaita Wanga. So nikaenda, kufika hapo, hey, doctor akaniona na akaniambia, "Zulea, are you okay?" Na nilikuwa, "Yes, I'm fine." So akaniambia, "No, you're not okay," kwa sababu hata ilikuwa kuamka kwa kiti ilikuwa inanichukulia like even 30 minutes. Akaniambia, "You're not fine, so kuna labor ward hapo." Akaniambia twende labor ward. So saa zile nilipoamka kwa kiti ilikuwa full of maji. So akaniambia, "You're not okay and we need to do something as fast as possible." So nikamwambia sawa, but to me I am fine. So akaniingiza leba. Kuniingiza leba, alikuwa na dokta mwingine pia anaitwa Jane. So akaambia Jane, since she's a Muslim, you can check on her. So saa zile Jane aliniona akaniambia, "Zuleka, what happened?" Nikamwambia nothing. Akaniambia, "What really happened?" Nikamwambia ni jana tu nilianguka. So I could not tell that I was beaten by my husband. Nikamwambia ni jana tu nilianguka. Akaniambia, "Are you serious?" Nikamwambia, "Very serious." Akaniambia, "Nani ako home?" Nikamwambia, "I guess my mom is at home and my husband is at home." So akaniambia, "Call them like now, we are transferring you to Kenyatta because hali yako ni mbaya sana." So I was like, just like that? Akaniambia, "Yeah, tunakupeleka Kenyatta." So I was taken to Kenyatta na ambulance zao. So kufika Kenyatta wakanicheck as normal ya Kenyatta, lazima waanze na wewe fresh. So kulikuwa na doctor hapo anaitwa
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700.
Want to grow your business? Broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries? Then book and advertise with us today by calling us on +254 700 893 542.
700 893 542.
Or email us on sales@look-up.tv. Zuleka aliishia kurudi kwa mumeo tena na kudhulumiwa zaidi.
So nikimcall and so I told the brother to call him. So the brother akaniambia ni mteja, so tutafanya nini? Nikamwambia tutaanza kumtafuta. So we went to Kenyatta Hospital, we went to all the hospitals, mortuary hayuko. Kumbe he's just somewhere hiding with a girlfriend. So saa zile aliporudi, that is after a week, akakuja. Kukuja, I asked him, "Umetoka wapi and kwa nini umetuzimia simu?" The first thing that he did, alinishikilia hapa hapa kwa koo, and my son was there, saizi yuko shule. My son was there and this girl mwenye amekuja kuwachukua pia was there. I used to stay with them, and my daughter, the other daughter, was there. So walipoona amenishikilia, they started screaming, they started screaming kabisa kabisa. So the girl akakimbia akaenda kuita neighbors, the son akakuja kuita my dad hapa. So in like 30 minutes, kwa sababu ni mbali na hapa, kulikuwa kumejaa kumejaa. So my dad was like, amezoea kukupiga, amezoea kukufanyia hivi na hivi, so this time around he will not do this again. So what they did, my cousins wakakam, cause ilikuwa imefika mahali that walikuwa wananiambia, "This is too much, ma, this is too much." So Him kuninyonga ile na kunipiga. By the time hao wafike, I was beaten kweli kweli.
Hatimaye alichoka kupigwa na kuumizwa, akafanya uamuzi wa kumwacha mumewe na kuondoka na wanawe baada ya miaka 12 ya mateso, jambo ambalo anasema lilimpa nguvu ya kupigania na kuwasaidia wanawake wengine wanaopitia dhuluma sawa na alizopitia.
It is not easy. It is not easy that I stayed with someone and this person today is the reason for me kuingia theater, is the reason for me kukuwa na all these dents in my body. I feel like I wasted time. Yeah, I feel like I wasted time. Yeah.
So uliniambia you exited that marriage in 2018.
Yeah. Ukiambiwa that your head iko na clots. Oh God, I feel like, okay, will I enter that theater and come back alive? I don't know. How is this blood? Iko wapi actually? Ime circulate which area? I don't know. And yeah.
Baadhi ya vijana wanaopata nguvu kutokana na ujasiri wa Zuleikha ni Flavia Omio, ambaye anahusika na kuhamasisha wasichana katika mtaa wake kuepukana na mitego ya dhuluma za kijinsia.
Kuna kesi ilikuwa imefanyika, kuna msee alirape mtoi wa, I think alikuwa wa form 2. Form 2. So huyu msee akashikwa, amepelekwa inda, ashapewa mpaka bond ya 100K. Unaweza imagine madhake amekuja anatafuta familia huyu msee, anamwambia like, leta thao 3 alafu kesi iishe. Una imagine kitu kaa hiyo? Amerudisha mtoto wako lakini akupea thao 3. Hata si ni yeye amekuja kutafuta, mzazi ameenda kumtafuta na to my surprise anaitisha thao 3. Thao 3 haiwezi kata for medicine ya mtoi. Haiwezi. So unaweza imagine.
Katika jamii ambazo dhuluma dhidi ya wanawake zimekithiri, wanaume ambao wanajitokeza kupigana dhidi ya dhuluma hizi wanaonekana kuwa wanyonge, wanasimangwa, jambo ambalo linazuia wanaume zaidi kujitokeza kutetea wanawake hawa.
Victor Oduor ana miaka 29 na ananieleza kuwa kujihusisha na kampeni dhidi ya dhuluma za wanawake kumemletea unyanyapaa kutoka kwa wanaume wengine mtaani, lakini yeye hawezi kufa moyo kutokana na unyanyapaa huo.
Unapataga boy anasema wewe ni mtiaji. Like, wewe unapenda maneno na madem unashika.
Kama ni mnyonge yani.
Sasa unaona wewe unaona kama wewe mnyonge ama umekuwa msee mwingine tu so different ama umekuwa now against them sasa.
Wakati serikali ya Kenya ikiendelea kutoa ahadi chungu nzima kwa wasichana na wanawake wanaopitia ukatili mikononi mwa wanyanyasaji mitaani na vijijini, mashujaa kama Zuleikha na Sudi wanaendelea kuliunga giza wakitafuta suluhu za kudumu kwa tatizo hilo ambalo limewalemaza wengi, kufuta tabasamu kutoka kwa nyuso za maelfu na kuzima koroboi za maisha ya wanawake wasio na hatia yoyote. Warris Kimathi, LookUp TV, mtaani Kibra, Nairobi.